Waziri wa Ardhi Charity Ngilu amekabiliwa na wakati mgumu kutakiwa kujieleza mbele ya kamati za ardhi na ile ya sheria kuhusu madai ya kubuni nyadhifa katika wizara yake kinyume cha sheria. Ngilu anashutumiwa vikali kwa kubuni wadhifa huo ukiwemo ule wa mkurugenzi wa ardhi bila ya idhini. Akijitetea mbele ya kamati za ardhi na ile ya sheria, Ngilu alisema alichukua hatua hiyo ili kurahisisha utiaji sahihi ama uandikishaji sahihi na takriban hatimiliki 20,000 za ardhi. Vilevile amesema kuwa washikilizi wa nafasi hizo watateuliwa na tume ya huduma za umma hapo baadaye.
And the questions are, why the Cabinet Secretary revokes the appointment of one Mr. Zablon Mabeya, who was a presidential appointee and a former Commission of Lands, from signing titles. Two, why the Cabinet Secretary appointed Mr. Peter Kang'ethe Kahuho as the acting Director General, despite the fact that the National Land Commission faulted the move.
The Commissioner of Lands was appointed under the Registration of Titles Act, Cap 281 of the Laws of Kenya, which was repealed by the Land Registration Act of 2012. This new act does not provide for the office of the Commissioner of Lands. Mr. Zablon Mabeya was administratively redesignated to Land Secretary. Mr. Chairman, to fast-track the harmonization of the functions and ensure achievement of the ministerial performance targets for the year 2013-2014, I have deployed the individual officers to head the above directorates. It is therefore in this respect that I deployed Mr. Peter Kang'ethe Kahuho as Acting Director General for the Lands Directorate.